Wa watoto, ukurasa wa 363. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa kuwabatiza watoto hawa kama alivyoamuru Kristo, ili wazaliwe mara ya pili, wawe viungo vya Kristo na warithi wa ufalme wa mbinguni. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu uliyemchunga taifa lako, unayewaokoa watu wako na kuwafanyia agano imara, twakusihi ulihurumie kundi lako na uwajalie watoto hawa ambao wanakaribishwa katika urithi wako kwa njia ya ubatizo, na kwa njia hii ya ubatizo wapokee wawe katika umoja wa ujamaa wa Kikristo, wadumu katika imani, waokoe katika utumwa wa dhambi kwa agano la neema, wakaifikiria ahadi ya uzima wa milele uliotupa katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele. Amen. Sikilizeni neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Basi wakamletea Yesu watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakamkemea. Ila Yesu alipoona hivyo alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akawaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Kwa kuwa katika imani ya Kikristo mnawaleta watoto hawa kwa ubatizo mtakatifu, ni wajibu wenu ninyi wazazi na wadhamini kukiri imani yetu ambayo watoto hawa watabatizwa. Je, mnamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Kama ndivyo, mjibu kwa kukiri imani ya mitume. Washirika wote tusimame, tuungane na wazazi na wadhamini katika kukiri imani ile ya mitume. Namwamini Baba. Amina. Washirika mkae. Wazazi na wadhamini, katika imani hii kwa msaada wa Mungu mtaishi Kikristo nyumbani mwenu, mkiwalea watoto hawa katika ibada na mafundisho ya kanisa, ili wamfahamu Kristo Mwokozi wao. Na wauliza tena, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Sasa semeni ahadi ya ubatizo. Je, wazazi na wadhamini, mnaahidi mbele ya ushirika huu na mtaa huu kuwa mtakuwa mfano mwema kwa watoto hawa? Wapendwa washirika, mtakuwa waaminifu katika wito wenu kuwa washiriki wa kanisa la Kristo, ili watoto hawa na watoto wengine wote katika ushirika wetu na mtaa wetu wakuwe katika kumjua na kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Mungu wa rehema, akatufunulie utu wetu wa kweli Ujalie Adamu wa kwanza aliyemo katika watoto hawa azikwe, mtu mpya aonekane, twakusihi. Twaombea watoto hawa, wape uwezo na nguvu za kumshinda shetani, dunia na mwili, twakusihi. Umjalie kila mtoto anayebatizwa sasa ajazwe Roho yako Mtakatifu na wema wako wa mbinguni, afanywe mrithi wa ufalme wako wa milele kwa rehema yako, twakusihi. Amen. Wimbo namba 166, wamwendea Yesu kwa kusafishwa. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa.
Kwa damu ya Kondoo, iwe safi, uwe nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Kondoo.
Rehema, kwa kuwa umewajalia watoto hawa kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu wako, ukawachagua wawe wako na kuwaingiza katika kanisa lako takatifu. Tunakusihi walinde, wasaidie waweze kuyashika hayo mema yako waliopewa leo na kudumu nayo. Neno lako liwamulikie, liwaongoze katika uchaji wa jina lako takatifu. Mwishoni wape fungu lao mbinguni uliloahidia pamoja na watakatifu wote, kwa yeye Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Washirika, tuseme maneno yale. Baba yetu wa mbinguni.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako nyingi unazotutendea sisi kila siku. Twakushukuru kwa kuwatunza na kuwasaidia hawa wazazi katika saa za kuona uchungu na mahangaiko. Hata kwa ulinzi wako umewajalia ukawapa watoto hawa na kuwaweka mikononi mwao salama. Na leo kwa njia ya ubatizo wamepokelewa kuwa katika kundi lako na warithi wa uzima wa milele. E Baba Mungu, kwa hayo yote wazazi hawa wako mbele yako na mbele ya ushirika kukutukuza na kukushukuru kwa huruma zako nyingi kwao zisizochunguzika. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo twakuomba wasikie. Amen. Tuombe. E Mungu, tunakuomba uwalinde wazazi na watoto wao, wawe na nguvu za kimwili na kiroho. Uwajaze wazazi Roho Mtakatifu wako, wapate kuwalea watoto wao kwa upendo, ili wakujue wewe Mungu, wakutii, wawe na ujuzi wa kufanya mapenzi yako. Amen.